Serikali wilayani Babati mkoani Manyara imeonya waganga wa tiba asili ambao wamekuwa chanzo cha matukio ya ukatili wa kijinsia, hali inayopelekea kukithiri kwa matukio hayo ya ubakaji na ulawiti katika wilaya hii mkoani hapa. Onyo kwa waganga hao limetolewa na mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange wakati wa hafla ya walimu wakuu wa shule za sekondari wilayani hapa na kuhamasisha matumizi ya nishati ya gesi na kupunguza matumizi ya nishati ya kuni na mikaa ambayo imekuwa ikipelekea uharibifu wa mazingira na wakati mwingine watu kufanyiwa ukatili wa kijinsia wakati wa kutafuta kuni katika mazingira yasiyo salama.
Tumepata fursa pia ya kuzungumza nao juu ya wajibu wao wa kizalendo wa kusaidia kutoa elimu na kusambaza ujumbe, kupaza sauti juu ya vitendo vya ukatili kwa watoto wa kiume na wa kike na kwa kina mama. Walimu wana nafasi kubwa sana kwa sababu ukiangalia matendo haya kwa kiasi kikubwa yanatawaliwa na kuaminiamini baadhi ya vitu kwamba labda kuna tukio fulani ukilifanya unaweza ukafanikiwa kupata kitu fulani. Sasa kiko kizazi labda cha umri wetu na labda waliotuzidi sisi au wadogo zetu kidogo wameshajawa na uelewa huo na kuamini hayo yanawezekana. Tunashughulika nao kuwaelimisha ili waone si kweli kwa kufanya hivyo. Kila binadamu anastahili heshima ya kuheshimiwa utu wake na vyombo vya dola vinachukua hatua. Sasa walimu wana nafasi gani? Walimu wanakaa na watoto wanawafundisha. Moja ya kazi yao ni kufanyia mapinduzi sasa kizazi cha sasa cha watoto ambao wako mashuleni sasa wakae wakilelewa na wakijifunza kwamba mambo hayo ni mabaya na hayafai. Kwa hiyo tunaamini wakikua na wamepandikiziwa mbegu safi hii yenye ujumbe huu unaosema, tunaamini tutakuwa na kina baba wazuri, tutakuwa na kina mama wazuri, tutakuwa na kina kaka wazuri, kina dada wazuri, watakaokuwa walinzi wa watoto, watakaokuwa walinzi wa watu wazima na watakaokemea, kwa sababu kazi hii haiwezi kufanywa na ofisi za serikali peke yao, polisi peke yake, mbunge peke yake, diwani peke yake. Inatakiwa fikra, mindset za watu wote zibadilike na wote tukubaliane kwamba mambo hayo hayafai. Walimu wana nafasi hiyo niliyoisema, kwa sababu wao ni walimu, waweze kubadilisha fikra na mtazamo wa kizazi kinachokuja baadaye, kwa maana ya watoto wanaosoma mashuleni kwa sasa, ili baadaye tuwe na kizazi kilichostaarabika na ambacho kitashirikiana moja kwa moja na serikali. Kwa kufanya hivyo, tunaamini wote tutakuwa na jeshi moja ambalo linakemea vitendo vya ukatili.
Upi mkakati wa serikali mwaka huu hapa kuhakikisha hivi vitendo vinakoma kabisa katika wilaya ya Babati?
Mkakati ni mkubwa na iko mingi. Moja, kwanza kwa mfano mimi nazungumza kwangu hapa Babati. Mikakati ya kitaifa inajulikana. Tumemwona waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy amezunguka wakati wa bajeti yake ameeleza. Kwa hiyo mikakati ya kitaifa inajulikana. Mkakati Babati wa serikali, mimi kwanza nimekutana na waganga wote wa tiba asili, kwa sababu moja ya ushahidi nilioletewa mezani ni kwamba wako watu wanaoamini kwamba wakifanya vitendo vile hasa kwa watoto wachanga wanaweza wakapata mali, na wengine walienda mbali na kuonyesha kabisa, unaona vijana hapa wameibuka ibuka vijana wengi ambao wanaonekana maisha yao ni mazuri, tunawajua, hawana biashara za maana, sio wakulima, hawana mashamba, hawafugi, wamepata wapi pesa? Sasa ukishakuwa na vijana kundi lenye imani hizo ni hatari, lakini utafiti unaonyesha fikra hizo wanapewa na baadhi ya waganga wetu wa tiba asili ambao naweza nikasema hawaitendee haki kazi hiyo, kwa sababu hiyo kazi hiyo inaheshimika na iko kwa mujibu wa sheria, na ukienda Wizara ya Afya wanadirisha kabisa linalowasimamia wao. Kwa hiyo nilikutana nao wote na kuwapelekea ujumbe huu mzito na kuwaomba msaada wao na kuwaeleza kwamba tutakapompata mtu aliyefanya hicho kitendo asije akajikuta na yeye ameunganishwa kwenye kesi endapo atatajwa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Huo ni mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili ni utoaji wa elimu kupitia dawati la jinsia la Jeshi la Polisi na maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Wanazunguka kitongoji kwa kitongoji, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini tunapokuwa na forum zozote zile, mimi kama mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala, mbunge, diwani, anapokuwa na jukwaa lolote, na ndio maana mfano mzuri umeona leo tumekuwa na jukwaa hili, tumelitumia pia jukwaa lolote ambalo tutakuwa na Mazungumzo au ajenda yoyote, iwe ni kutambulisha mradi, iwe ni kusherehekea shughuli yoyote ya kiserikali au ya kijamii kwenye nyumba za ibada, ujumbe huu utakuwa ni ujumbe endelevu, na tunaamini kwa kufanya hivyo tayari tutakuwa tunabadilisha fikra za watu kuelewa kwamba vitendo hivyo havifai.
Mitungi hii ya nishati mbadala kwa ajili ya kupikia imetolewa kwa walimu hawa na mbunge wa jimbo la Babati Vijijini ambaye pia ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daniel Sillo, na kuwataka walimu hao kutumia kama njia mojawapo ya kuisaidia serikali kufikia lengo la kukabiliana na uharibifu wa mazingira pamoja na kudhibiti vitendo vya ukatili kwa kuhamasisha jamii kutumia nishati mbadala majumbani na kuepuka kuendelea na uharibifu wa mazingira.
Leo tumekutana hapa na wakuu wa shule za sekondari kwenye halmashauri ya wilaya Babati kwa ajili ya kubadilishana mawazo katika maeneo mbalimbali yanayogusa jamii yetu, na moja kubwa kama mlivyoshuhudia hapa ni ugawaji wa mitungi hii ya gesi ambayo inasaidia kupunguza katika utunzaji wa mazingira kwa maana nishati mbadala. Na kundi hili la walimu hasa wakuu wa shule ni kundi ambalo ni kioo cha jamii, kwa maana hawa ni walezi wa watoto wetu mashuleni, lakini ni kundi ambalo pia linaheshimika kwenye jamii, ni kama kioo cha jamii. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kuishawishi jamii kufanya mambo mema. Sasa umezungumzia habari ya ukatili wa kijinsia. Walimu licha ya kutoa tu mafunzo kwa maana watoto kule mashuleni, ila pia wana nafasi kubwa sana katika jamii ambayo inawazunguka katika kuendelea kutoa elimu, kuelimisha ili kuepukana na ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa kike pamoja na watoto wa kiume. Maana ukatili sasa hivi sio tu wa kike na pamoja na watoto wa kiume. Lakini pia nishati mbadala hii ya gesi itasaidia sana kupunguza changamoto hii, kwa sababu unajua watu wetu wengi kwa sababu wanatumia kuni na kuni zinapatikana katika maeneo ya mbali na makazi ya watu. Kwa hivyo pia kuwa chanzo kimoja hapo hatarishi kwa maana ya hatarishi kwa maana ya ukatili wa jinsia, kwa sababu kina mama na wasichana na hata wavulana wataenda kutafuta kuni katika maeneo ambayo ni mbali na makazi. Kwa hiyo usalama unakuwa mdogo pale ambapo mtu anakuwa porini anatafuta kuni kwa ajili ya kuja kupikia nyumbani kusaidia familia. Kwa hiyo nadhani nimelenga kundi hili la walimu kama wakuu wa shule, kwa sababu hili ni kundi ambalo linakutana na jamii kwa mapana makubwa, kwa maana wanafunzi, lakini pia na wazazi katika maeneo yanayozunguka. Kwa hiyo naamini kwa katika kikao chetu cha leo hichi, kama nilivyosema, itasaidia sana kupunguza jambo hili, kwa sababu hawa watatoa elimu kwa jamii yetu, lakini pia kwa wanafunzi wetu ambao kwa mashuleni, kuwafundisha namna bora ya matumizi ya nishati mbadala, lakini pia kuepukana na ukatili wa jinsia katika maeneo yetu. Mimi katika ziara zangu nitaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu madhara au yaani jinsi ambavyo ukatili huu unasababisha madhara makubwa kwa jamii, lakini pia kuidhalilisha jamii yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha, na kama nilivyosema linatokea, tunaendelea kutoa elimu katika makundi mbalimbali, makundi ya wazee, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, kila mtu aelewe jambo hili kwamba linasikitisha, ili kwa kweli lifike mwisho katika maeneo yetu, kwa sababu halifurahishi, kwa kweli linadhalilisha sana katika wilaya yetu.
Jina naitwa Fitiaeli Matayo Akio, mkuu wa shule ya sekondari Mamire na ni mwenyekiti wa wakuu wa shule wilaya ya Babati kwa upande wa umoja wa wakuu wa shule yani TAOSA. Changamoto ya ukatili wa kijinsia. Hii changamoto ni kubwa na ipo kwenye jamii, lakini changamoto kubwa ni kwamba matukio haya yanayotendeka kwa watoto kwenye jamii mara nyingi yanakuwa yanafichwa na hayaibuliwi, na pale yanavyoibuliwa wanajamii wanaibuka kidedea kuyamaliza kinyumbani. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tumeweza kushuhudia baadhi ya watoto wanabakwa, kesi inapelekwa ofisi ya kijiji au ya kata, wanajamii wanazunguka, wanalipana milioni, milioni 2, kesi inaisha. Mtoto anaachwa na mimba, mwisho wa siku inakuwa ameshaathirika na lile tatizo linaendelea kujirudia. Na sisi kama walimu tuna nafasi kubwa ya kuelimisha na kazi hiyo tunaifanya. Hasa sisi tunaweza kuhudhuria mikutano ya wananchi kwa maana kwamba wakuu wa shule ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata WDC. Kwa hiyo mikutano inayofanyika kwenye vijiji mara nyingi tunaalikwa na tunakwenda kutoa elimu kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia ambao unaathiri watoto wengi. Mtoto akiumizwa kihisia, akifano akibakwa, ila haiwezi kumuisha kwenye moyo wake, itamuathiri siku zote. Kwa hiyo jamii ina nafasi kubwa. Na nne, sisi kama walimu tuna mikakati mikubwa. Kwanza serikali ilitusaidia tukaanzisha mfumo unaitwa UWAWA, Umoja wa Walimu na Wazazi. Katika umoja ule wa walimu na wazazi ndiko tunakoshirikiana na wazazi, wanatupa taarifa, tunafuatilia na tunawasiliana na polisi moja kwa moja.
Kwamba tuna taarifa 1 2 3 iko hii na jamii inataka kufanya namna hii, tunaomba dawati la jinsia la polisi liingilie, na wale watu wanakamatwa. Wakiletwa ndani. Mimi naweza nikakupa mfano mmoja tu. Mwaka jana nilikuwa nakamata, nilikuwa na changamoto sana kwenye eneo langu kule, wanafunzi wanatembea na bodaboda na kadhalika. Nilichukua majukumu ya hasira sana, nikawa natembea na panga mtaani kwenda kuwasaka, na wale wahalifu wale niliwakamata nikawaleta polisi. Ile hali imeisha kwenye eneo letu, yaani imepungua kabisa kwa wanafunzi, watoto wa shule. Sasa tukiendelea namna ile, tukifanikiwa wakuu wa shule wote ambao ndio mkakati wetu na tunayajadili kwenye vikao vyetu, kila mmoja awe na mawasiliano na dawati la jinsia la polisi pale polisi na ofisi ya kata. Endapo changamoto ile inatokea, tunaivalia njuga, tunalifuatilia kwa wakati, na wale watoto wananusurika na wale wanachukuliwa hatua. Tuna kesi nyingi ziko mahakamani ambazo tumeziibua sisi kama wakuu wa shule. Kwa hiyo kwa mwaka 24 tunaamini tukaongeza spidi kwa kushirikiana na umoja ule wa wazazi na walimu ambao wameanzishwa unaitwa UWAWA, Parent and Teachers Partnership, inatusaidia kutupa taarifa mbalimbali zile zilizokuwa zinafichwa kwenye jamii. Tunaamini mimba zitaisha na watoto wataacha kunyanyasika kwenye maeneo yao. Tunaona mabadiliko ya tabia nchi, mvua zinapotea au mvua zinanyesha kupita kiasi kwa sababu ya changamoto ya hali ya mazingira. Sisi kama walimu pamoja na jamii kwa ujumla tunaendelea kuihamasisha jamii kuongeza bidii katika matumizi ya nishati mbadala, hasa nishati ya gesi ambayo na sisi mbunge amekuwa mfano kutupatia. Tutawaelimisha wazazi, tunaelimisha jamii kwa ujumla, na kwenye taasisi zetu tayari tulishapewa maelekezo ya kubadilisha matumizi ya nishati ya kuni na kutumia nishati ya gesi. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu kuhakikisha kwamba mpaka mwezi wa 6 shule nyingi zile kubwa kubwa zitakuwa zimefikia hatua nzuri ya matumizi ya nishati mbadala ambayo haitumii kuni katika kupikia wanafunzi.